Tunaanza na tanzia. Mwanaume mwenye umri wa miaka 20 katika eneo la Majira, kaunti ndogo ya Maara, kaunti ya Tharaka Nithi, ameaga dunia baada ya kile kinachodaiwa ni kupigwa risasi na afisa wa polisi. Kulingana na wenyeji waliokuwa na ghadhabu kuhusu kisa hicho, mwenda zake Brian Munene alikuwa akifanya kazi ya adhabu ndani ya kituo hicho cha polisi kutokana na makosa madogo aliyofanya kabla ya mauti kumpata mwendo wa dhuhuri. Kiini cha mauaji hayo hakijabainika huku polisi wakianzisha uchunguzi. Tukisalia kwenye vifo, wenyeji wa Elburgon, kaunti ya Nakuru wamebaki vinywa wazi baada ya mtoto wa miaka 10 kudaiwa kujitia kitanzi. Kulingana na wazazi, mwenda zake ambaye ni wa darasa la 5 hakuonyesha dalili zozote za msongo wa mawazo wakati akielekea shuleni. Sasa viongozi pamoja na wananchi wa eneo hilo wanaitaka serikali kutangaza matatizo ya akili kama janga la kitaifa kutokana na visa vya kujitoa uhai kuongezeka. Tukisalia Nakuru, zaidi ya familia 20 katika mtaa wa Maishani, eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, zimeachwa bila makao baada ya moto mkubwa kuteketeza mali pamoja na nyumba zao. Kulingana na wenyeji, moto huo ulizuka mapema asubuhi na chanzo chake bado hakijabainika. Juhudi za wakazi kuuzima moto huo ziliambulia patupu. Sasa wenyeji wanaiomba serikali ya kaunti ya Nakuru kusaidia familia zilizoathirika na mkasa huo. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Changamwe, kaunti ya Mombasa, wamenasa vifaa vinavyotumiwa kwenye operesheni maalum za polisi. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa, Manase Musyoka, walinasa vifaa hivyo baada ya kudokezewa na wasamaria wema kuhusu ulaghai unaohusu vifaa hivyo vilivyonunuliwa kwenye mnada katika bandari ya Mombasa. Haijabainika vilivyotoka vifaa hivyo vinavyojumuisha kinga za risasi 17 na nguo spesheli za kukinga mwili. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu vifaa hivyo. Vijana kutoka jamii zinazorandaranda mitaani katika eneo la Eastleigh, kaunti ya Nairobi, wameiomba serikali kufungua taasisi maalum itakayotoa mafunzo ya kukuza vipawa miongoni mwa vijana. Kulingana na vijana hao, ni mara nyingi viongozi wa kisiasa hutoa ahadi kwa vijana lakini hakuna lolote linalofanyika. Aidha, wanadai fedha zinazotengwa kwa ajili ya familia za kurandaranda mitaani zinaporwa. Sasa wanaitaka serikali kutenga bajeti maalum itakayolenga kushughulikia maslahi ya vijana wa mitaani. Hatimaye wakazi wa kaunti ndogo ya Lagdera, kaunti ya Garissa, wanaililia serikali ya kaunti kuingilia kati kutokana na ukosefu wa maji eneo hilo. Kulingana na wenyeji, maisha yamekuwa magumu eneo hilo, huku watu na mifugo wakisalia kuhangaika kutokana na ukosefu wa bidhaa hiyo muhimu. Ni hali ambayo imekwamisha shughuli nyingi. Geoffrey Nyongesa, NTV.